Nguvu za kiume. Eh?
Ichenge basi kama hivyo.
Kiongozi.
Hapa tuchukuliaje huyo? Oh, tembea babu.
Si mwacha salama. Yeye rangi mtambeto aisee.
Lawama, JINI Mahaba, lawama, JINI Mahaba.
Ndio uhakika babu. Cheki mwenyewe gia 350 garanti mwaka. Hebu toka hapa.
Habari za uzima mchungaji?
Salama. Nani? Nani bwana kijana wangu kanisani? Nani vile unaitwa?
Samueli mchungaji.
Samueli, ndio Samueli. Habari?
Habari za jambo. Nilikuwa napita pale nikakuona ukiwa unaenda hivi. Sasa nikakuita lakini hukunisikia. Nikaona nikukimbilie mchungaji.
Tunachanganyikiwa na mambo mengi, unajua katika kazi hizi za kutumikia Bwana ni kazi sana. Ubarikiwe.
Amina, amina mchungaji.
Sasa unajua kilichokuokoa Samueli ni sadaka. Sadaka ndiyo iliyokufikisha hapa. Hata nywele hizo zilikuwa hazioti. Naona sasa hivi unaota nywele sana Samueli.
Kweli mchungaji, nakumbuka mchungaji.
Sadaka.
Ni sadaka mchungaji.
Sasa Samueli, ni vijana hamjambo?
Salama vipi?
Salama, vipi?
Nao mwanzo ulikuwa kama hao. Kilichokusaidia wewe ni sadaka. Sawa?
Huu vipi huyu? Wewe unamuelewa mwanige?
Kuulize wewe man.
Oh, ajikatae basi.
Washenzi mga nyinyi. Na wasalimie unaangalia hivi, wewe mchungaji unamwangalia kwa mapozi hivi. Unaweza ukatolea ushuhuda jinsi ulivyookoka na jinsi ilivyokuwa kijana.
Naweza nikatoa shuhuda mchungaji.
Toa.
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili mchungaji.
Ndio.
Nikaja pale kanisani.
Ndio.
Nikakutana na mashemasi wale wakanipokea vizuri na nikaombewa. Na ndipo hali yangu ilipokuwa vizuri.
Uliombewa na nani Samueli?
Nakumbuka mchungaji ulikuwa ni wewe.
Mpigie Bwana makofi, endelea na safari.
Basi kila la heri mchungaji.
Asante. Sadaka ndio iliyokusaidia sana.
Kweli kabisa mchungaji.
Samueli, sadaka imekusaidia sana. Asante. Anaitwa Samueli. Vijana, kwanza na majivuno. Majivuno. Mtumishi unamwangalia kwa jicho la hivyo, jicho la kihuni. Unafikiri ni vyema hivyo? Kijana mwenzenu alitoa sadaka. Nyinyi mna chochote cha kutoa wakati huu?
Afu hawa mapasta mjini akwaga vipi mwanangu? Afu kwa nini koti la kitenge?
Wewe sina muona Shaggy.
Amini manige, amini.
We unataka kugeuzwa mpira eh? Unanitukana mimi? Unasema unamuelewa huyu? Mavazi hayakuonyeshi kwamba ni nani? Oh. Mnaonekana hamna hela nyinyi. Oh, hizo ni zama za kale. Wa usera mavi zilipendwa.
Silipenda sisi hey.
Hivi we una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini, hautaki niacha mimi.
Yaani si kwa nini usikimbilie Mungu? Kwa nini hayo matatizo yako ukaenda ukamteka Mungu? Pu, Mungu mimi nimeshindwa. Hapa nilipofikia sasa mimi nimeshindwa. Mimi nakuachia wewe.
Habari yako mtumishi?
Habari mpendwa, kwema?
Salama kabisa mtumishi. Tena imekuwa vizuri nimekutana na wewe hapa. Kiukweli nina matatizo makubwa sana.
Nakuona.
Naomba unisaidie mtumishi. Kiukweli mimi ninaweza nikaingia ndani na mwanamke jogoo asipande mtungi, lakini pia nimekuwa na mtu wa matatizo matatizo. Ninaweza nikalala naota ndoto za ajabu ajabu mtumishi.
Yaani jogoo asipande mtungi, unafuga kuku na mitungi ndani au?
Hapana, hapana mtumishi.
Yaani kwamba vipi?
Yani jogoo wangu hapandi mtungi, yani mashine yangu haisimami.
Malaya Sasa sijui wewe kijana, tia huruma sana ndugu yangu.
Naomba unisaidie mtumishi.
Mara mwisho kula karanga lini?
Mara mwisho. Karanga nakula kila baada ya siku mbili wiki nakula karanga mtumishi.
Mchuzi wa mkeza unakunywa?
Nakunywa sana, tena nakunywa sana mtumishi.
Una ndugu Kongo?
Kongo? Hapana mtumishi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ongea na watu vizuri. Ungekuwa na ndugu angekuletea vumbi, ungekuwa mpya. Shida ni nini? Halafu ngoja we kijana, kuwa serious basi. Hii dunia ndo maana mnaitwa wahuni. Unatembea nywele zimesarambuka hivyo, una akili timamu kweli wewe? Chanuo la shilingi 500 tu la kushinda. Daradara hapo si shilingi 400 kwenda Tandika sokoni hapo, unashindwa kweli?
Unamaanisha nini mtumishi? Naomba msaada wako unisaidie. Naomba nisaidie.
Haki ya nani kweli, una bahati wewe. Piga magoti chini tuombe. Umekosa vumbi, umepata maombi. Sadaka sunayo lakini
Sawa, sawa nitakupa.
kwenye za hapo nyama nani hapo sawa. Mbegu fufuka. Ulikoondokea kushoto rudi. Kama ulimalizwa na sabuni yake rudi. Mjinga huyu anabidi akae sawa. Maana kama itakuwa ni hivyo, iwe katika sare yoyote.
Unasikia nazingua tu. Nani? Wewe nani?
Umefanya kosa kubwa sana. Unajifanya mchungaji eh?
Nani? Ni mchungaji basi. Sio mchungaji, nilikuwa umeona hapa nilitaka nikwambie sadaka usinipe.
Umefanya kosa kubwa sana.
Yaani mimi huwa naunga, sio mchungaji wa kweli, sio mchungaji, umesikia? Nani jini? Mimi sio mchungaji wa kweli. Uongo tu. Njaa bwana, njaa.
Unajifanya mjanja.
Nimezingua. Umesikia nani? Nani? Baba Irati. Sasa hizi bwana. Umesikia nilikuwa katika harakati zangu za kunani uchungaji feki. Natafuta mia mia bwana, ujue sisi maisha yetu ni magumu. Kama una hela jini ni sahihi.
Ukirudia tena adhabu itakukuta. Mimi sijui.
Ah kweli. Ah nami nirudie nitakuwa mweu sasa.
Sasa iwe mwanzo na mwisho kuniingia kwenye mambo yangu.
Nani? Jini. Jini yake nisamee bwana. Fahamu hata kitu usinichukulie nguvu za kiume. Eh?
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama, simama, lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba.
Angel.
Jamani, Kimoka. Hivi ni kweli ni wewe unaota?
Ni mimi
Kimoka.
Angel.
Jamani, jamani. Kimoka.
Ulikuwa wapi?
Hamna, nilisafiri jamani. Nilisafiri nikapoteza simu. Ndio hivyo mawasiliano yakakata tu.
Kwa ukaamua kunipotezea.
Hamna, sasa simu nimepoteza. Na namba zote ziko kwenye simu.
Kweli umepoteza simu, alafu kweli mpenzi wako umeachana naye kwa sababu ya kupoteza simu. Serious? Angel.
Kimoka, usiseme hivyo.
Alafu mimi naongea unanicheka. Kwa hiyo furahia mimi nilivyokuwa mbali na wewe, si ndio?
Hapana. Hii furaha naonyesha dhahiri kwa yani bado upo ndani ya moyo wangu. Bado.
Angel, unajua mimi sijakuwa na mwanamke mwingine yoyote tangu ambapo ulipoondoka.
Kweli?
Serious nakwambia.
Ha.
Kweli kipindi chote hicho niko mwenyewe tu.
Yaani nimerudi juzi. Yaani kukutana na wewe hapa. Yaani ni moja ya bahati. Ila kuna rafiki yako mmoja yule.
Kuna siku nilimuona lakini naye aliniambia ana namba yako.
Basi ngoja kidogo. Angel jamani. Na tabasamu lako hivyo hivyo unapenda kucheka, hujaacha tu kucheka cheka. Eh?
Hii hapa.
Basi. Sasa mimi saa 10, 11 nakucheki au 12.
Kweli Kimoka?
Serious nakucheki.
Kimoka bwana usinidanganye.
Nakucheki Angel.
Kwa kweli najivunia kuwa na wewe.
Kweli?
Kweli, yani najivunia kuwa na wewe. Ni kijana mvumilivu. Kweli.
Basi mimi nakupigia ila hamna mwenzangu.
Hapana. Yaani nahisi mimi maisha yangu ni wewe.
Basi wahi kwanza then mimi baadaye nakucheki.
Jamani.
Kweli nitakucheki.
Kimoka nitafute bwana.
Nakutafuta.
Bye.
Bye pia.
Umesahau kitu kimoja. Asante. Bye.
Bye, Angel. Angel.
Wapi yule mshamba huyu?
Ndio huyu. Yaani wewe unakanyaga njoo.
Mtakia haraka. Huyu ni kwetu. Yaani leo umeatimba. Leo umeakanyaga. Ile suli tukimbia. Ila leo umeingia kwenye maa yetu. Kwenye mtaa wetu. Kweli tuko na wewe hapo.
Niacheni niende.
Nataka uende wapi wewe?
Unamuelewa?
Kokote anapita mazingira. Hawezi kutoka salama. Kiongozi fanya mazingira.
Oh, tulia basi. Tulia babu. Ah, mnamuelewa huyo?
Mimi ndo simuelewi kabisa.
Jomba. Yaani leo ni sisi na wewe hapo. Hebu shika hivi. Sikia. Sasa tunataka tuondoke naye mzigo. Watolea juu.
Mazingira ya kwetu haya, hamna kuku anasumbua hapa.
Watoa juu basi.
Fanya kama ninavyokuambia ise.
Kama mniache niende.
Kiongozi hamna kucheka. Mbona mcheleweshea?
Watoa mzigo basi. Wa inua mikono babu.
Sitaelewa basi.
Afu anataka amenuna. Mvu hapo.
Kiongozi anafanya futie amri mara.
Oh, alafu kanifaa mwanangu.
Eh.
Umesearch uko na kitu?
Ah, tembea.
Ichenge basi kama hivyo. Eh.
Kiongozi.
Hapa tuchukuliaje huyo? Oh, tembea babu.
Si mwacha salama. Wewe ndio mtambeto aise. Nini? Mimi nitakuelewaje?
Leo tumeakiza mwanangu.
Kumbe Jini.
Oh, leo tumeingia cha kike.
Tumeingia cha kike nini?
Lakini niwaambia mimi.
Huu sio muda kulaumiana, ila ndio chanzo.
Chanzo wewe ndio umeanza kumpulizia masigara. Wewe nesi ndio chanzo wewe. Unasema eti blaza mwache amvue t-shirt.
Sasa zangu michezo gani sasa?
Hujui au?
Sikia. Huu sio muda kulaumiana, sawa? Huu muda sio kulaumiana kabisa, maana mshaharibu kila kitu.
Kile blaza ndio usiongee chochote. Eti unasema t-shirt inanifaa, ndio nini sasa?
Sikia. Huyu aje.
Hawezi kuja.
Samahani brother.
Brother tusamehe brother.
Niliwaambia mniache niende.
Ndio brother, tusamehe. Ulituambia. Brother tusamehe ndugu yetu brother.
Na kutaka kunisikia.
Hapana, hapana.
Brother tusamehe ndugu yetu tumekosea.
Samahani ndugu yetu tumekosea.
Leo mmefanya dhihaka.
Brother tusamehe. Ndiye ndugu yako.
Sasa leo nitawapa tu adhabu.
Brother tusamehe brother.
Angel.
Kimoka. Yaani umenifuatilia kule mpaka huku. Ha jamani. Kimoka. Kwani kuna shida gani? Mbona uko hivyo? Pia unanisukuma. Shida nini?
Kuanzia leo naomba usinifuatilie tena. Na naomba usinijue tena. Fanya kama hujawahi kuniona.
Kimoka. Kimoka, kama nimekukosea please naomba nisamehe. Kimoka, usinifanyie hivyo. Kama kuna kitu nimekukosea naomba unisamehe Kimoka. Unajua Kimoka mimi nakupenda wewe. Unalijua hilo Kimoka.
Naomba usinifuatilie tena. Na naomba usinijue tena.
Kwani mimi nimekosea wapi jamani? Kimoka. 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 Kimoka.
Hivi wewe una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini, hautaki niacha mimi.
Na kibarua nyasi meota, nimeshapoteza ndugu rafiki likoekeza, utaki niwe nao.
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama. Lawama, JINI mahaba, lawama, JINI mahaba, lawama, JINI mahaba,